Yo, ujambo na karibu ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi ni Side Boy aka Kaplano G, na nadhani leo kama unavyoona tuko maeneo ya store pale ambapo panasemekana kwamba watu saizi wanakuja kupokea jamii nzima, na kwamba sio familia tu, ni jamii. Kama mko watu 30 kwenye fomu moja, mnakuja nyinyi wote, na hayo ndiyo maamuzi ambayo yametolewa na serikali ya Tanzania inayotuongoza hapa kambini. Na hivyo tuko na baadhi ya vijana hapa, nadhani watakwenda kutuambia kile ambacho walichonacho kuhusiana na hili ambalo limeamuliwa na viongozi wetu na changamoto ambazo wameziona na hali yenyewe kama ikoje kwa upande wao. E bana, habari zenu?
Nzuri.
Tuko sawa?
Yes.
Labda ningeanza na mmoja mmoja, nianze kwa kiongozi wangu hapa. Unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Sadiki Almas Lopez.
Okay, Sadiki Alimasi, vipi hii hali ya kuja kupokea mkiwa familia nzima store kwako wewe unaionaje?
Ya, mimi naweza nikasema kidogo sio sawa kwa sababu unapochukua familia nzima kuja store, vipo vitu tumeviacha nyumbani, majukumu tofauti tofauti. Kwa hiyo yanasumbua tuseme, yanasumbua sana. Ya.
Na ile hali ya kuja na watoto wachanga kwako wewe umeionaje? Yaani watoto wanatulia huko au ni kama usumbufu tu kwa upande wako? Maana kuna kipindi walisemaga watoto wa miaka ya 17 kushusha hadi wale wachanga wasije, lakini saa hizi tunakuja sisi wote. Kwako unaichukuliaje hiyo uamuzi ambao wameitoa?
Ya, kusema kwamba watoto wachanga waje ni vibaya sana. Kwa sababu gani? Unakuta labda mtoto ana miezi miwili mitatu, afu vumbi bado ni kiangazi. Hiyo inaleta changamoto kwa sababu magonjwa yanakuwa mengi, afu huku tunakuja kukutana na watu tofauti tofauti. Hiyo hapo inaleta changamoto na jamii kuhumwa sana. Kwa sababu gani? Unakuja kuchangamana na mtu ambaye labda ana ugonjwa fulani, yani ya hivyo yani, na vumbi ile zile kaika za fujo, watu wa mimba hivyo hivyo, kwao inasababisha mambo mengi yaje kuibuka. Kwa sababu gani? Unachangamana na watu ambao labda wanaumwa na wao, umeona ya. Na ukiwa labda wewe ni mjamzito unaleta uchovu kwa sababu utasimama muda mrefu. Ukiwa ni mtoto lazima utachoka, utalia, utahisi njaa, afu unakuja ukuta labda kipato cha mzazi ndo kama hivyo hamna. Yani lazima, yani ni usumbufu tu kifupi, yani ama jamaa wanasumbua sana.
Okay, asante sana. Nikiangazia upande wa mkono wangu wa kulia hapa na kijana wangu mtanashati, nadhani atajitambulisha mwenyewe kwa majina. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Leonard Lusinda, ndio jina langu hilo kabisa.
Okay, Leonard. Kaka Leonard, vipi hili swala wewe binafsi umelichukuliaje? Hili swala ambalo tumeliambiwa tulifanya na tunalolifanya mpaka sasa umelichukuliaje?
Ya, unaona hili swala kwanza tuseme linabana kwa maana sisi wenyewe ni vijana, tushazoea kutoka toka nje ya nchi, unaweza kutoka Kigoma huko Dar es Salaam, alafu tena unapigiwa simu sijui huko store inafika, na kati kule una issue ya pesa ambazo unazozisubiria ama una issue tu ya kuposti nini, alafu unapigiwa simu eti njoo kwanza kupokee. Kwa hiyo issue zile za maana maana zinapotezea, alafu tunakuja kukutana huku na watu wengi. Yaani changamoto zinakuwa ni nyingi kabisa, yani sifurahi na hili swala. Yaani mpaka vile wanatubania mambo mengi sana hapa.
Sawa sawa. Maswali yetu, nikirudi upande wa mkono wangu wa kushoto tena kwa blaza yangu Sadiki hapa, labda angekuwa na machache mengine ya kuongeza. Eh bana, vipi, kuna mengine umeyasahau labda?
Ya, kusahau ni lazima kwa sababu mi ni mwanadamu. Ambacho naweza nikaongezea ni kwamba tunahisi taratibu za toka 96 hadi ilikuwa ni 99 na sita na tisa tumeingia humu na sita ya.
Yeah. Na sita ile kama
Kwa hiyo ulikuwepo utaratibu wa mtu mmoja anaweza kaenda store mkapokea mkarudi, lakini
walianza nani? Walianza viongozi wa kijiji wanaleta chakula wanakuja kugawa nyumbani kipindi kile ndio.
ya wale makapita walikuwa wanaitwa sijui makapita ya. Kwa hiyo taratibu zikawa zimebadilika hadi tumefika kwenye 2000 2000 hapa watu wakawa anakuja mtu mmoja, yani mwakilishi tu wa familia. Ila mpaka sasa hivi nimeona taratibu zinazidi kubadilika, sijui changamoto ni nini, lakini hii hapa inazidi kusumbua. Kwa sababu gani? Unakuta labda sisi bado ni vijana tunaenda shule, kwa hiyo sasa kuna muda unaacha kwenda shuleni ili uje store. Hiyo hapo inasumbua kwa sababu vipo vitu baadhi utavipoteza,
Na unaambiwa elimu ni nini?
ni msingi wa maisha ya. Kwa hiyo hapo inaleta changamoto sana kwa jamii.
Ndio.
Kwa hiyo ukija ukamix haya mambo ni kama yani hatuelewi, sijui hao watu wanatufikiria nini, kwa maana unashindwa kwenda shule, afu shule ndo maisha yako ya kesho, lakini unakuja store kwa sababu tu ya kuokoa nini chakula. Penyewe kuna faida, lakini mimi kwa maoni yangu mimi ningeomba labda warudishe ile staili au mfumo ule wa zamani, inaweza ikawa sawa zaidi na ikapendeza. Yaani hilo ndo ilikuwa la kwangu kabisa.
Okay, asante sana. Nadhani tulikuwa na vijana wetu hapa wa maana na wametuambia mengi sana kuhusiana na changamoto wanazozipata kutokana na hili swala la kuja store familia nzima. Nadhani umeyasikia na endelea kuwa nasi kama TWM. Ulikuwa nami Side Boy aka Kaplano G wa muda wote. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ciao.